Kwachope wakone ni koro wapogo bur, okonowa ni un amiu mana ombich kende, owewa nono ma kata ring'o onge. Kwachak wadhi e dwar machielo gi ng'ato achiel achiel ni, koro to wachiko mwanda ma iye opong', wanwang'o mwanda kanindo, wachuo gi tong' ma mwanda otho. Kwakone ni ma mwandawa otuch gi guogi, omayowa mwanda, wadong' kwang'iye, ochamo mwanda to wang'iyo. Koro kwadhi e mar adek to watemo wamanyo Nyakech, mwayudo Nyakech, to Nyakech ogwenyowa, to owadwa machielo mawuok e got ka oyudo Nyakechni, odinone gi guogi, onego Nyakech, to oluongowa ni biuru mondo wacham Nyakechni. Amiyo uem, adong' gi em, amiyo nyak meru, adong' gi ng'udi, amiyo ubat, adong' ombich. Jorongo utie, ere ng'ama imako go osiep kuom ji ariyogi? Wamako go owadwa koso wamako gi ng'acha? Wamako go owadwa koso wamako gi ng'acha? Ya mwisho, Your Excellency, nilikuwa naambia watu kwa Kijaluo, ulipewa sword. Hiyo sword ulipewa mwaka wa 2022 iko na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuprotect and to defend the country of Kenya. Kazi ya pili ni kugawanya rasilimali na fedha ya Kenya. Na kwa hii kazi ya pili umenikaribisha karibu, mkizungumza na baba ili nikusaidia. Umeshika hiyo sword na mimi nashika sword. Ukikata hivi, mimi nakata hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sasa niwaulize watu wa Rongo, ati sasa huyu Mbadi, si ndio? Si umesikia ile kazi anafanya na hiyo sword? Ati awache hiyo sword akuja afanye maandamano? Atakuwa na akili kweli? So ati awache sword akuja atembee hapa kwa street na maandamano? So anyway, niko hapa na viongozi wengine, lakini bwana senator wetu Bwana Eddy Oketch atusalimie.
Jorongo untie, Jorongo umor. Miau dakika achiel akwa rais gik moko adek ma wiye wil go mapiyo piyo. Koso kamano? Akwanu gik moko adek. Rais, mimi kama seneta wa Migori na kukaribisha hapa Rongo zaidi tena zaidi. Hapa Rongo, Rais, ndio sub county ya kwanza hapa Migori yote kuanzisha university. Tuko pale na Rongo University na tunataka hiyo Rongo University through your honor, Your Excellency, utuongezee hapo tukuwe na medical school ambayo inaweza kuwa ina compete na zile tumeona kule upande ingine. Ya pili, Bwana Rais, mimi nimetoka hapa kwa bodaboda. Kuna vijana hapa wa bodaboda wanaendesha gari, wanaendesha pikipiki yao kutoka hii njia ya Nyarach inaenda Oboke mpaka kule Rangwe. Tunaomba utusaidie hiyo njia ikuwe to bitumen standards. Na ya mwisho, kuna wamama na vijana hapa, Bwana Rais, ambao wanafanya kazi kila siku. Wakati hii miradi inaendelea, hii ya barabara, miradi ile ya market, hawa vijana wa Rongo have got some of the most organized bodaboda groups. Tunaomba kwamba hizo bodaboda groups, Bwana Rais, najua nguvu yako na najua power yako, ukisema umesema. Hao bodaboda wetu tunaomba kwamba wawekwe kwa sacco na uwajazie ile pesa watu wengine wanapata kule, ili wakaendana ile sacco yao pia wakuwe na hapo na pesa pamoja na wamama. Sisi tumekukaribisha na tumesema kwamba kama watu wa Migori na kama watu wa Nyanza, we have gotten raw deals in other people. We supported one government for 5 years. They never gave us anything. You have given us everything. When we did not support you, now we will support you and stand with you as a people. Thank you so much.
Mama County yako hapo, atusalimie tu aseme jambo.